Alikufa msalabani, unaona, alafu mwamini alishirikishwa damu yake, yaani ni kama naye amekufa lakini hajafa.
Mm. Mm. Hajafa.
Unaona, lile tendo lilifanyikia mtoni.
Mm.
Tendo la mwamini kushiriki mauti ya Kristo linafanyikia mtoni. Unaona eh?
Mm.
Ehe. Kwamba ilikuwa afe lakini anashirikishwa tu kama kivuli cha kifo cha Kristo.
Kivuli. Okay.
Kivuli kile hakipatikani kwa kuokoka, lakini kinapatikana kwa njia ya kubatizwa. Unaona? Sasa Paulo anatuambia katika kile kitabu cha Wakorintho, ni Wakorintho, Warumi, ngoja. Warumi sura ile ya 7.
Mm.
Paulo anasema hivi, mwanamke akiwa na mume wake, mwanamume akiwa na mke wake, anasema yule mke amefungwa kwa yule mume endapo kama yule mwanamume atakuwa hai.
Mm.
Sawa? Lakini anasema yule mwanamume akifa, anasema hivi, huyu mama anafunguliwa na yuko huru kuolewa na mtu yoyote.
Mhm.
Alafu
Samahani kidogo, naomba urudie tena.
anasema hivi Paulo katika Warumi sura ya 7
Mhm. Mm. Mm.
anasema hivi, mwanamume akiwa na mwanamke,
Mhm.
yule mwanamke anakuwa amefungwa, hawezi kuolewa na mwanaume mwingine kwa sababu ya yule mwanaume.
Mhm. Hata wakiachana au ni tofauti kati ya kuwa nasema
Unaona eh?
Hata akiachana,
Sasa tusiende kwenye somo la ndoa.
hata wakiachana, ehe,
wakiachana amefungwa, yani
Yaani anakuwa amefungwa kwa
amefungwa.
mume
Aha.
fundisho.
yupo, mke yupo, lakini wote wako hai, wamefungwa.
Mm. Aha, okay.
Kwa hiyo huyu haruhusiwi kuolewa na huyu haruhusiwi kuoa mpaka aidha mmoja atakapokuwa amefanya nini,
Mhm. Kuoa, okay.
Amekufa.
amekufa, ndo anamfungua mwenzake.
Mm.
Kwa hiyo maana yake kwamba Paulo anasema kwamba ikiwa mwanaume huyu amekufa, anasema yule mwanamke yu huru kuolewa na mtu yoyote.
Aha, sawa. Mhm.
Unaona?
Mm.
Mfano ule anatoa, anaendelea anasema ndivyo na sisi tulivyo katika Kristo. Kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa chini ya Torati.
Mhm. Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini tumekuja kuachana Torati katika kushiriki mauti ya Kristo, yani ubatizo sasa wanazungumzia.
Ubatizo, eh.
Unaona?
Mm.
Kwamba mtu anapobatizwa maana yake amekufa, amezikwa.
Mm.
Kifo ni toba.
Mm.
Sawa eh?
Eh.
Akaenda kuzikwa kwa njia ya ubatizo.
Mm.
Haonekani tena duniani. Torati inamwachia kwamba huyu ameshakufa.
Ameshakuwa.
Ndoa imevunjika.
Mm.
Anapoinuka, anainuka akiwa na yuko huru kuolewa na mume mwingine ambaye ndiye Kristo.
Mm. Mwingine huyo mume hana uhusiano na wanaume wengine wa kawaida. Nataka tuliweke sawa, kwa sababu umesema, nafikiri tuliweke sawa hilo.
Yaani hapo huyu unasema huyu mke au
Akibatizwa maanake anakufa na kufufuka katika Kristo.
Anapozamishwa kwenye maji anapotea, manake amekufa kwa njia ya toba na amezikwa.
Mm. Eh. Na amezikwa. Mhm.
Kwa hiyo kitendo kile kinamfungua kutoka kwenye Torati.
Kwenye Torati. Eh.
Kwa sababu Torati ni agano ambalo hata leo mtu akitaka kuwa kwenye Torati, Biblia inasema atahukumiwa kwa Torati.
Mm. Mm.
Lakini atahukumiwa kwa sababu Torati inataka ushike sheria zote, usiache hata hii moja.
Moja. Mm.
Ukijikua katika moja, umejikua katika zote. Kwa hiyo utahukumiwa kwa sheria.
Mm. Kwa mfano mwanamke aliolewa, alikuwa na mwanaume wake, wakaachana. Kipindi hicho alikuwa bado hajaokoka, yani hajabatizwa.
Sasa wewe unataka kuniingiza kwenye somo la ndoa.
Hajabatizwa.
Wewe usiniingize kwenye wewe unataka kuniingiza kwenye somo la ndoa.
Huyu kashaingia tofauti.
Mimi siko wewe somo la ndoa hilo subiri siku nyingine. Wewe unataka kuniingiza kwenye somo la ndoa.
Mbona
Unaona?
Huyu
Huyu anataka
anagusia kuna
alikuwa katika sehemu za imani, hakuwa kwenye sehemu za ndoa.
kuniingiza kwenye somo la ndoa.
Mimi hapo kuna pointi ndogo tu ambayo nilikuwa nataka kuelewesha zaidi. Alikuwa na mwanaume wake, wakaachana na yule mwanaume wake. Yule mwanaume hakufa. Akaja katika habari za imani, akabatizwa. Tunasema kwamba ni kufa na kufufuka. Baada ya kubatizwa maana yake ni kwamba anaweza akaolewa na mwanaume mwingine au bado wanaume
Sasa tendo lile la ubatizo lilikuwa linahusu maagano mawili, Torati na Kristo.
mm.
Unaona? Na ndio maana ukisoma katika Warumi sura ya 3, Biblia inasema ulimwengu mzima uliwekwa chini ya hukumu ya Mungu.
Halina uhusiano wa kawaida. Mm. Mm. Mhm.
Unaona, kwa sababu ya kuvunja nini? Torati. Ijapo mataifa mengine hayakushirikishwa torati, lakini ulimwengu mzima, kwa sababu agano lilokuwa linatawala ni torati.
Glory njoo.
Mm.
Kama mtu alikuwa anahesabiwa haki ilikuwa ni kwa torati.
Kwa torati.
Kwa hiyo kama mtu alikuwa amepoteza haki ni kwa sababu ya kutoshika torati.
Mm.
Biblia inasema kabla kuja kwa Yesu ulimwengu mzima uliwekwa chini ya hukumu ya nani? Ya Mungu. Ukisoma ile Warumi sura ya 3, ambapo Biblia inasema sasa tunakombolewa kwa njia ya kumwamini Kristo, ndio tunapata ukombozi.
Mm.
Hamna tumaini.
Sasa tunapomwamini Kristo ndio sasa tunaingia kwenye mafundisho ya Kristo ambayo ni pamoja na kuzika, unaona, kufa, kushiriki mauti yake pamoja na Kristo, ambayo Paulo anatafsiri ile tendo la kuzikwa, anasema ni kuachana na torati, ile laana ya torati iliyotufunga, yule mume wa zamani, kwamba anatuhesabu tumefanyaje?
Mm. Mm.
Tumekufa.
Mm.
Kwa hiyo tunapofufuka tunaibuka kwa mume mwingine, yani tuko huru kuolewa.
Katika upande wa Kristo, lakini si duniani.
Upande mwingine wa Kristo, kwa sababu tunakuwa ni wapya, sio wale wa zamani.
Mm. Mm.
Unaona? Umenielewa?
Na,
Kwa hiyo maana yake kwamba unakuta kwamba maana yake kama mtu hajaingia kwenye ubatizo, maana yake hajashiriki mauti ya nani? Ya Kristo.
Ya Kristo.
Amekufa lakini na torati bado inamtolea macho.
Hajashiriki. Mm. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunajiongeza sisi wenyewe au tunatakiwa kuishi katika ile misingi ya kibiblia jinsi inavyotaka, kwa sababu Biblia inasema nachukua
Hivi kulikuwa na begi yangu hapo ilikuwa.
mm,
Endelea.
kuna mahali mstari unasema ya kwamba nataka nielewe hiyo kwamba kilichounganishwa na Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha.
Twende kazi. Mwanadamu asikitenganishe.
Nimelitumia hilo andiko na kuja pale nataka nieleweshe vizuri zaidi. Umesema kwamba tunapobatizwa tunakufa, lakini tunafufuka katika Kristo. Yupo huru kuolewa na mume mwingine. Sasa utakuta mtu sio mume wa kidunia.
Sio mume wa kidunia, lakini nimesha kujibu Ni mume kwa ajili ya maagano haya mawili.
Sasa nataka niweke sawa, nataka niweke sawa, lakini kwa sababu kitu kidogo sana nataka nielewe. Wawili wanapofunga ndoa, manake kimeunganishwa mpaka mbinguni, mpaka mmoja afanye nini? Afe ndo apate uhuru wa kuolewa na mwanaume mwingine. Kwa hata ikitokea ya kwamba wameachana, manake huyo bado atakuwa mume wake milele na milele. Sasa utofauti na uona wa sasa umeibuka kwamba yule alishapita, sasa hivi unaruhusiwa kupata mtu mwingine na yani
Alishapita wapi yani?
Yaani labda mmeachana.
mmeachana, ehe,
Sasa hiyo ndio uasi wenyewe.
huo ni uasi.
Huo ndio uasi, kwa sababu swala la ndoa, unapozungumzia swala la ndoa, ndoa ni nini?
Mm, mm,
Unaona? Kwa mfano unamuuliza mtu ndoa ni nini?
mm.
Imeulizwa ndoa ni nini?
Aha.
Sasa unakuja kukuta kwamba unapozungumzia swala la ndoa kibiblia ni watu wawili wanaoishi pamoja
Yaani
Mm.
kwa idhini ya wazazi.
muunganiko watu wawili.
Ya wazazi.
Kwa sababu Paulo anasema ya kwamba ikiwa kuna mtu mmoja, kuna mtu kwenu anaamua kumuoza binti yake, na amuoze.
Mhm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo ndoa maana yake kwamba ni tukio ambalo watu wawili wanaishi pamoja, mume anaishi na mke wake kwa idhini ya wazazi wa mke. Yaani amepewa idhini kwamba aishi naye.
Mm.
Unaona?
Mm.
Isipokuwa sasa inafika wakati ambapo serikali inataka kutambua pia, unaona, kwamba hawa wawili wanaishi ni familia moja, ni mtu na mke wake, au wanaishi tu hivyo.
Mm. Ili mradi wanaishi.
Unaona? Kwa hiyo serikali inataka kutambua katika nchi yetu kuna ndoa ngapi, watu ngapi wameoana.
Mm.
Lakini hata inapotokea matatizo ya ndoa, serikali inataka kutambua kwamba nyinyi mlikuwa mnaishi pamoja au ni watu tu walikuwa wanapita. Kwa hiyo serikali ikaweka utaratibu wake wa vyeti, lakini tangu zamani hakukuwa na issue ya vyeti.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Unanielewa vizuri? Ndoa ililenga idhini ya wazazi.
Nakuelewa vizuri sana.
Kwamba huyu ishi naye, tumekupa, amekuwa ni mke wako. Ndio ndoa ililenga hapo.
Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini kwa sasa hivi tunasema ya kwamba ni vizuri mtu aibariki ile ndoa, kwa sababu chochote kile kinachofanyika kama kikifanyika kwa jina la Yesu kinakuwa na baraka zaidi. Kikiwekwa, tunasema kuwekwa wakfu, ni kama wewe hapo ulipo. Unaona kwamba wewe umewekwa wakfu, asijawekwa, wewe inabidi uchinjwe.
Mm.
Sio uchinjwe. Bado wewe ni mwanadamu, una thamani. Unachotakiwa ni kuwekwa wakfu kwa Mungu ili Mungu akutambue na ajue wewe ni mtu wake. Kwa hiyo kinachofanyika, unasikia watu wanasema labda tunabariki ndoa au tunafunga ndoa, maana yake ni kuziweka wakfu, lakini kimsingi ndoa ni wazazi. Unaona?
Mm.
Wabinti au matamko yote yanayotolewa na viongozi wanaotambulika hata kama ni wa kimila. Kwa sababu wewe fikiria kwamba kabla kuja injili ya kweli watu walikuwa hawaoani, na Mungu hakuwa anajua kama kuna ndoa, watu wanafunga.
Wanaoana. Anajua.
Ni matamko tu kwamba yanatolewa na tamko la watu wenye mamlaka kwamba jamani, nyinyi mmeshaoana, mmekuwa ni watu tunawatambua kama mtu na mke wake.
Yeah. Mmeshaoana. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo wale watu wawili ndio hata wanapookoka Biblia inasema wasiachane.
Waendelee kuwa pamoja.
Waendelee kuwa pamoja. Labda kama tu mtu mmoja anafika mahali anasema mimi bwana sitaki kwa sababu huyu jamaa ameokoka, sitaki. Sasa yule anapoondoka anamwacha mwenzake kwa sababu ya mwenzake kaokoka, pale ndio Biblia inasema huyu yuko huru, kwa sababu wakati anaoa alikuwa ni mtu ambaye hajui neema ya Mungu na kaachwa kwa sababu ya imani.
Kama alikuwa anajua neema ya Mungu.
Sasa kama ulikuwa unajua neema ya Mungu ni kitu kingine.
Kwa sababu tunaona
Kwa sababu hakuna andiko lolote linasema kwamba watu waliookoka wanaweza, mmoja akimwacha mwenzake anaweza
Akaoa kwingine.
akawa
akaoa sehemu nyingine,
Au akaoa.
lakini hiyo nafasi inatoka kwa watu wa mataifa.
akaolewa, ila kwa watu ambao wanamjua Mungu hiyo nafasi hakuna hiyo.
Sasa pale si ndio Yesu alisema kwamba kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Na vipi kama wamekubaliana wanaishi pamoja,
Mm.
Bariki.
hawajabariki? Safi sana.
Sasa wanatakiwa wabariki. Ndio hapo nikasema wewe huyu mtu yuko hai, unaulizwa wewe umewekwa wakfu, umewekwa wakfu, mchinjeni hana thamani. Ni kweli utakuwa una thamani kwa sababu hujawekwa wakfu?
Hapana. Hapana.
Ndio sasa na ndoa. Wewe imewekwa haifaje? Uweni hiyo ndoa.
Hiyo sio ndoa.
Naona. Sio.
Kwa hiyo hata kikitokea chochote, maana yake ni kwamba, kwa mfano hata ikitokea mmeachana, maana yake Mungu haitambui hiyo ndoa kwa sababu hamjaiweka wakfu.
Sasa hapo ndio mahali ambapo pana tafsiri za aina tofauti tofauti.
Uko huru kuweza kupata yoyote.
Unanielewa? Kuna mwingine anaweza akatafsiri hivyo.
Ndio maana kwa hiyo kuna utofauti.
Ehe, unaona mwingine anaweza kwa bwana, kwa sababu hatujafunga ndoa basi tunaachana.
Pana tofauti.
Sasa ni tafsiri yake.
Tunaachana
Tafsiri nzuri atakuja kuipata siku ile. Ndio atakuja, bwana wewe ulikosea, tafsiri yenyewe ni hii, au wewe bwana ulipatia, tafsiri uliyoitoa ni sawa. Lakini ukisoma maandiko ya kibiblia ni kwamba Biblia inazungumzia swala la kuoa ni mtu anakabidhiwa mke na wazazi.
na wazazi,
Kwamba bwana huyu ni mke wako, tumekubali kwamba ni mke wako na mkaishi naye kama familia.
hiyo imepita.
Hiyo imepita.
Basi mimi uelewa niliopata, sijajua kwamba nitakuwa sahihi, ni kwamba kwa sababu ridhaa imetoka kwa wazazi na pamoja na kwa watu wengine, hiyo ni ndoa kamili. Maanake ikitokea mmeachana, kwa Mungu bado inahesabika ni ndoa, ila hamjafanya kile kitu ambacho kinaonekana cha kiimani kama kuweka wakfu na vitu vingine, lakini inajulikana kabisa kwamba ni ndoa kamili kabisa. Hicho kitu ndo ambacho nimeelewa mimi, na niliuliza hivyo kwa sababu katika maisha haya ambayo tuliokuwa nayo sasa hivi, watu wengi wanajivunia kwamba kwa sababu hatujafunga ndoa kanisani, kwa sababu hatujafanya hivi na hivi, ehe, naweza nikamwacha tu na nikaoa mtu mwingine nikawa huru.
Wanamwacha.
Kwa hiyo nachukulia kwamba sheria
Na hiyo sasa kwenye tafsiri hiyo ndio inayosumbua hata makanisani, kwa sababu inafika mahali mtu yeye anataka, bwana mimi ameniacha, tujafunga ndoa, kaniacha, kwa hiyo mimi naoa.
mm. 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 Mm.
Unaona, wakati mwingine inakuja kuleta shida katika tafsiri. Sasa makanisa mengine wanafika mahali wanasema anyway, tafsiri nzuri itatolewa siku ya hukumu. Ndio utatoka
Siku ya hukumu ndo sio siku ile sasa.
kwa sababu mtu anasema mimi sijafunga naye ndoa, kwa hiyo na ameondoka, mimi kwa hiyo sijaoa.
Yeah. Mm.
Bwana we, mbona umeoa?
Mm.
Wakati bwana mimi sijaoa, anang'ang'ania.
Tunajua.
Sasa haya haya, unaona lakini kwa sababu Biblia pia inasema kwamba ukisoma ile nani anasema usimwache mke wa ujana wako.
Mm. Mm. Kwa hiyo ikitokee wako. Mm.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo kuna tafsiri nyingi hapo zipo.
Kwa hiyo ikitokea mumeachana, hapo ni kudili zaidi kumwomba Mungu kama atengeneze, manake hakuna njia ya kusema kwamba nitaoa fulani wakati ule yuko hai, nitaoa fulani, nitaoa.
Sasa
Na ndo kitu ambacho mimi nilikuwa nakijua.
kuoa mtu mwingine wakati huyo yuko hai inakuwa kibiblia hairuhusu.
Hairuhusu. Na ndo kitu ambacho mimi nilikuwa nakijua. Nilitaka kuuliza hivyo kwa sababu ya kuona mazingira yapo ya staili kama hiyo. Kwa sababu hatujafunga ndoa kanisani, sisi basi mimi nastahili kuoa kama kuoa ile ndoa kamili. Nafikiri hicho kitu ndicho nilichotaka kujua. Lakini pia kitu chingine ambacho ni kipya kabisa, tukitoka katika eneo hili, tuna imani kabisa kwamba sasa hivi hata hiyo Pentekoste yenyewe ambao kuna ubatizo wa maji mengi inahama inaelekea sehemu nyingine, kwa sababu watu wanakuja na mafunuo mengine.
Sasa kuhama kwenyewe kuna kuhama kwa aina hizi mbili.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Kuna kuhama kwa aina hizi mbili.
Mm.
Kuna kuhama kimafundisho, kuna kuhama kiimani.
Mm-hmm.
Kwa mfano, Paulo alipokuwa anazungumzia ya kwamba kutatokea na kama ukengeufu fulani, akasema kuna neno moja alilitumia alipokuwa anajaribu kuzungumzia ule uasi utakuja kutokea, lakini akasema si kwamba wataanzisha kitu kingine, lakini inaonekana ni kwamba ni kuto kuyashika yale mafundisho. Unaona? Yaani kwa mfano tunaweza sisi tukawa hapa labda ni watu tunaomba, tunakesha, tunafunga, tunahubiri Injili, alafu tunaweza tukayaacha hayo.
Mm.
Sawa?
Yeah.
Lakini hatujaanzisha imani nyingine au fundisho lingine.
Nyingine. Mm.
Unaona?
Yeah.
Sasa ndio anguko lililopo. Unaona? Kwamba ile spidi inapungua, lakini si kwamba kuna mafundisho mengine ambayo yanaingia, sio. Na ndiyo maana katika ukengeufu wa aina mbili kuna ukengeufu ambao ni wa kimafundisho, ambayo watu wanaweza wakakesha wanaomba, watu wanaweza kuwa na nguvu katika imani, watu wanaweza kuwa na miujiza, lakini wana ukengeufu wa mafundisho.
Mm. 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 Mm.
Na ndiyo maana ukisoma ile Wakorintho wa kwanza sura ya 13, Paulo anasema nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu.
Mm. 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 Si kitu. Mm.
Nijapotoa mali zangu zote kuwalisha maskini, nijapotoa mwili wangu wote uungue moto, kama sina upendo mimi si kitu. Tena sehemu nyingine anasema nijapokuwa nijapo nena kwa lugha na kufahamu siri zote na maarifa yote na unabii, kama sina upendo si kitu mimi.
Mm.
Kwamba mtu anaweza kuwa na imani, mtu anaweza kutumiwa na Mungu kwenye miujiza, mtu anaweza kufanya mambo makubwa, lakini mkengeufu wa imani.
Mm.
Umenielewa?
Yeah.
Ndio maana Paulo akafundisha pale chini, upendo wa kweli kwa Mungu ni utimilifu. Upendo haupungui neno, huwezi ukaliacha neno. Tena mbele pale anasema nilipokuwa mtoto mchanga niliwaza kama mtoto mchanga.
Mm.
Na hicho ndio kitu kinawaponza watu wengi, kwamba wanapokuwa watoto wachanga kiroho, wao wanafikiri labda kiombea mtu pepo likitoka yuko sawa, nikimwekea mtu mkono akipona yuko sawa, nikinena kwa lugha niko sawa.
Mm. Mm. Niko sawa. Mm. Niko sawa.
Unaona?
Yeah.
Lakini afikirii kwamba kuna andiko linaweza likamshtaki.
Ndio.
Unaona?
Mm.
Na akahesabiwa hata kama ana imani kubwa kiasi cha kuhamisha milima ambayo hata Paulo hakuwa nayo, lakini akawa si kitu. Hata kama angefanya miujiza mingi akawa si kitu.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Paulo anasema nilipokuwa mtoto mchanga na mimi niliwaza hivyo hivyo kwamba miujiza ndio ukamilifu.
Niliwaza kwamba imani kubwa ndio ukamilifu, lakini nilipokuwa mtu mzima nimebatilisha mambo ya kitoto. Sasa ndio anaanza kufundisha kwamba mambo yanayotakiwa kuwa makini, imani, lazima uangalie fundisho la neno la Mungu ulishike.
Mm. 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 Mm.
Lakini upendo, unaona, lazima umpende Mungu kwa moyo wako kuliko chochote, kuliko dini, kuliko wakuu, kuliko mtu yoyote. Yaani mtu yoyote akija yuko kinyume na neno la Mungu, kataa. Cha tatu, tumaini, kwamba hata unapopitia kwenye majaribu naona kuna vitu unavikosa, msubiri Mungu. Akasema haya mambo matatu: imani, upendo, tumaini. Lakini leo hii unaweza kukuta mtu ana imani, na imani anayoizungumzia pale sio kusema naamini, ni neno, kuishi katika neno lisilopungua.
Mm.
Mtu leo anaweza akafanya miujiza mingi na watu wengi wakamfuata na akafanya miujiza ya Mungu tu, unaona, lakini siku ya mwisho akakataliwa. Na hakataliwi na Mungu wala na Yesu, anakataliwa na maandiko.
Ambayo ndo anakuja kujifunza.
Ndio maana Yesu akasema mimi sintawahukumu ninyi, lakini maneno yangu ndio yatakayowahukumu ninyi. Si ndivyo alisema hivyo Goodluck?
Roho anashuhudia. Roho anashuhudia.
Unaona?
Amen.
Mimi sintawahukumu ninyi, lakini unaenda Goodluck.
Nashukuru sana.
Amina, Mungu akubariki sana.
Najua
Wanapika lakini.
nashukuru maana nimewahi kazi pale.
Okay.
Amina sana. Barikiwe sana bwana.
Barikiwe sana.
Sawa sawa.
Barikiwe.
Mama, amina sana.
Good luck. Haya bwana, jioni njema.